Tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari kwa namna wenzetu vyama vishirikishi, basi jisemea Mheshimiwa DC, ambao wako kazi yao kumtukana Mheshimiwa Rais, na inawezekana wakaja katika maeneo yetu. Mimi niwaambieni, ni miongoni mwa watu ambao tumepata bahati. Mimi nimekaa karibuni mita 3 na Mheshimiwa Rais, namuona. Alitualika Ikulu, kulikuwa kuna mafunzo ya viongozi. Yawezekana sisi, na ndio kweli, asilimia kubwa tunamuona Mheshimiwa Rais kwenye TV, lakini kwa mimi kama mwenyekiti wenu ambaye niliwawakilisha nyinyi, alizungumza Mheshimiwa DC na wajumbe wangu wa halmashauri kuu, mimi machozi yalitaka kunitoka. Nilimwona namna gani Mheshimiwa Rais anaumia na Watanzania wanyonge, na anaumia sana na watu ambao wanamtukana. Hii haiwezi kukubalika. Na sisi kama wana CCM lazima tutembee kifua mbele. Wako watu walidhania Mheshimiwa Rais huyu atashindwa kufanya haya ambayo ameyafanya leo. Mkurugenzi hajasema, sisi jana ametuambia zimeingia fedha kama upupu kwenye akaunti yake kwa ajili ya miradi. Kwa hiyo watu walitegemea tuna feli. Na nyinyi mnajua, inawezekana ukakaa na jirani yako kazi yake kuombea dua wewe uharibikiwe tu. Haitakuwa na afya. Naenda kwenye uchaguzi watu watapita huko, hasa wale ambao hawana heshima. Rais anasemwa na sie tumekaa kimya. Hapana. Leo umepewa vitini vya TANROADS. Hiki hapo. Ujenzi wa barabara ya lami kilomita 34.5. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Ni shida yetu kuondoa matatizo ya wananchi. Nyie mnajua Kisarawe namna ilivyokuwa wakati ule, shida ya maji. Ukikodi nyumba maana yake una vyumba viwili, chumba kimoja ujaze ndoo, chumba kingine cha kulala. Leo tumesahau tunalalamika mgao, jamani, uongo kweli?